Yaani sister yangu ako na siri zangu na mimi sijui. Ni sawa tu, niseme ni sawa tu. Lakini wacheni niwaambie, nisijue mwenye aliniibia. Na mimi sijawahi ibia mtu. Watu wanakuja tu hapa wananiibia.
Ulimbianga baba. Unasema ati hujaibia mtu.
Wewe, wewe.
Eh.
Nakwambia umeanza kunifika kwa koromeo. Umeanza kunifika kwa koromeo.
Na sasa tutalala wapi mama?
Wow. What a wonderful question is that, Toito? Wewe ni mtu umesaima?
Eh.
Tutalala juu ya mabati. Saima.
Mama, tutalala aje juu ya mabati?
Tutalala hivi na tufunge macho, alafu tulale tungoje kesho. Saima.
Mama, unipendi. Na nikikwambia naenda na ati unakataa.
Mimi nikakataa. Mimi.
Eh.
Oeo. Fanya hivi. Akikuja ufunge virago vyako. Sawa?
Virango ni nini mama?
Virago ni takataka zako zote. Sawa?
Woza woza.
Karibu. Wewe ni ndio nani sasa?
Mimi nimekujia pesa zangu.
Taiwe waina. Mimi nimeibiwa naona kujia pesa. Pesa gani sasa?
Usinibebe hivyo, nataka kunibeba nani? Usinibebe hivyo, sawa?
Hebu ngoja kidogo. So wewe ndio mwizi mkuu, si ndio? Wewe ndio uliniibia. What a mighty God I serve. Wezi wameanza kujiredia.
Cheki cheki, mimi si mwizi.
Oe, wewe ni pastor.
Mimi nafanya transport. Nilipeangwa kazi ya kubeba vitu alafu hakunilipa pesa zote.
Akina nani hawa walikuwa wanabeba vitu zangu?
Sasa wewe uko kwa hii nyumba na hata hujui ni nani walikuwa wanabeba vitu. Si ni akina Brayo?
Brayo si alikufia. Ami alikujia vitu zangu apeleke jehanamu, wakaliange huko.
Wewe nakwambia tulikuwa na Brayo na mzee mwingine mnono na madam fulani.
Mzee mnoino na madam fulani. Madam anakaa aje na mzee mnoino?
Cheki, wacha maswali. Wewe nipatie pesa zangu.
Na si ujibu swali rahisi.
Madam hivi mkonde ako na manywele za yellow na mzee mwingine mnono hapo na Brayo.
Madam Mkonde ako na nywele za yellow.
Si ndio, nipatie pesa mimi niende.
Ngoja kidogo. Ako na macho kubwa.
Sikupima.
Unajua wewe ndio narusha ndani kwanza. Ukishafika ndani, I'll deal with the rest.
Alikuwa na macho kubwa kubwa kama hiyo yako.
Wewe usijaribu kuniambia macho yangu ni kubwa na hata yako ni kubwa. No huyo.